Wamiliki wa shule za kutoa mafunzo ya uendeshaji magari humo nchini, wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa shule hizo ukanda wa Pwani, John Magara, sasa wanalalamikia ufanisi wa mfumo mpya wa kulipia leseni za muda za wanafunzi kupitia mtandao wa eCitizen, wakidai kucheleweshwa kwa zoezi hilo na wakati mwingine wao kulipia leseni hizo zaidi ya mara moja.
Tangu the services irudi kwamba the payments should be done directly to eCitizen. Driving schools wanalipa BDL. A BDL is a provisional driving license, ndio the first entry ya document ambayo tunapeana wanafunzi ndio waingie kwa barabara. Ukilipa, that document is supposed to be generated so that mwanafunzi apeleke gari, haitoki licha ya kupata a paid up invoice. As such hawezi kwenda kwa barabara. When we look at it, unakuta kwamba eCitizen imepokea pesa na NTSA is supposed to provide the BDL, of which we don't see the BDL ikiwa unaweza kuiprint kwa portal ya NTSA.
Unalipa PDL ya kwanza, pesa invoice haitoki ya kuonesha umelipa. Unalipa mara ya pili ndio inatoka. Sasa we are losing a lot of money.
Kwa zaidi ya miezi 3 ambayo changamoto hii imekuwepo, wamiliki hawa wamedai kurekodi hasara kubwa katika kazi zao kufuatia kulipia leseni moja mara kadhaa.
This problem has been there for the last 3 months. This is the third month now. And it is like it's consistent. It is like it's not ending any soon. The business is going down. We are having that problem. It has been consistent, and I think something has to be done. It is very costly to the driving schools, and that's why you see most of them are closing down.
Ukiangalia Kenya nzima, Kenya Driving School Association tuko zaidi ya shule 1,500. Sasa ukiangalia ile pesa ambao wanafunzi wetu wanapoteza kwa kupitia ile malipo ambayo inafanyika na zingine unapata haziendi through, unapata kuwa hawatakuwa na imani na driving schools. Nani anapoteza jina na sifa?
Magara sasa amewaomba mawaziri wa usafiri na hazina ya kitaifa kuingilia kati kutatua swala hili, akisema juhudi zao za kutafuta suluhu kutoka kwa mamlaka ya kitaifa ya usafiri na usalama NTSA zimezidi kugonga mwamba.
Licha ya sisi kucomplain, we have met the management ya NTSA and they promised this thing to be done or itakuwa imekuwa tayari within the shortest time possible. Haijafanyika up to now as we speak. Paid, have you ever seen an unpaid invoice? You find yourself paying double payments. There's something wrong somewhere in between the eCitizen portal and the NTSA. This has to be addressed adequately by the CS Transport and CS Treasury. Hizi pesa zinaenda Treasury. You can't pay double the Treasury. Hizi ni pesa za wananchi.
Mgomo pamoja na kuelekea kotini kupinga mfumo huu ni mojawapo ya mbinu wanazopanga kutumia iwapo tatizo hili halitasuluhishwa.
It continue namna hii. Hii ni mambo then we have no option. We either we start mgomo, tuanze mambo ya matawi, mambo ya kwenda barabarani. Alternatively, we go to court and seek redress from the court. That's another option. The question of documentation should be left squarely kwa NTSA, which is not happening. For how long these people are going to suffer? It
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Rukia binti Hassani.